Asanteni kwa nafasi hii. Hii ni salamu za kapteni wa timu ya taifa ya Tembo Warriors wa mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu Tanzania. Tembo! Tembo! Asante. Asante. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muweza wa yote kwa kutufikisha salama hapa Dodoma. Nakiri kwamba hii ni mara yangu ya kwanza kabisa kukanyaga ndani ya sehemu hii ya Bunge. Nina uhakika na wenzangu pia. Hii ni heshima kubwa sana kwangu na wachezaji wenzangu ambao nimeambatana nao. Mheshimiwa Spika, ushindi tuliopata wakati tuliposhiriki mashindano ya Afrika mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu CANAF 2021 iliyofanyika nchini ndio uliosababisha timu yetu ya Tembo Warriors kuungana na nchi nyingine tatu kutoka Afrika ambapo tutawakilisha katika mashindano Kombe la Dunia nchini Uturuki mwaka huu. Ushindi huu ulifanya Tembo Warriors kuweka historia kuwa timu ya kwanza kushiriki katika fainali ya Kombe la Dunia. Mheshimiwa Spika, ushindi ulitokana na chachu ya serikali awamu ya sita iliyoongozwa na mpendwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa hakika anaijali sekta ya michezo kwa kuhakikisha wizara inakuwa bega kwa bega na timu zetu za taifa. Aidha, Rais wetu mpendwa alimtuma Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutuletea shilingi milioni 150 kwa ajili ya kusaidia katika mashindano hayo. Mheshimiwa Spika, alipokuja Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutufikishia salamu za mpendwa Rais wetu, tulimpelekea ahadi ya kupambana mpaka kuhakikisha kuwa timu yetu inakuwa ya kwanza kushiriki katika mashindano la Kombe la Dunia. Ahadi ambayo tunamshukuru Mungu tuliitimiza, tunakwenda kuupiga tena mwingi Uturuki na kutangaza Royal Tour. Mheshimiwa Spika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki rais wetu mpendwa ambaye tunaona kabisa anatupeleka mbali kwenye sekta yetu ya michezo. Asanteni sana. Tembo! Tembo!
Waheshimiwa Wabunge, mkumbuke tulikuwa tumetengua kanuni, kwa hiyo ni sawa tu hiki anachokifanya.